Mahitaji ya umma ndio ya muhimu kuliko ya mmoja mmoja.
Kweli.
Mfano ulivyosikia habari ya njaa, upungufu wa chakula, tunajua wote mazao hayakuwa mazuri msimu uliopita, mvua hazikuwa nzuri. Kama kiongozi lazima uje na mpango
Kweli.
kwamba huwezi kusema hiyo basi la chakula la familia husika, si ndio?
Kweli.
Sasa kama hamna unafanyaje? Si lazima utafute mbinu ya kusaidia kupunguza makali.
Sadaka.
Hapa kama mnakumbuka wote, Jomba alishakuwa diwani, wazee wangu hapa mlikuwepo miaka ya nyuma. Mliwahi kuona kituo cha kuuzia mazao hapa Ikungi?
Hapakuwepo, hakikuwepo hata siku moja, hata mara moja.
Hakijawahi kutokea. Hakuwahi kuwepo. Yaani tunasikiaga wanaletwa wafanyabiashara tu fulani wanapewa na serikali wauze kwa bei nafuu, alafu wanakuja kulangua.
Kweli.
Ndio imekuwepo huko miaka yote.
Yeah.
Sasa mimi nikasema hebu niombe serikali, kwani kuna dhambi gani hapa? Sisi tuna godown ilipo, wakala wa mazao ya serikali yupo, na ni haki yetu na si kupata.
Sawa sawa
Kwani ili tupate tunatakiwa tuwe na mapembe? Sema hapana. Nikamwomba waziri wa kilimo, ndugu yangu Hussein Bashe, wenzangu kule wanakufa na njaa, ndugu zangu wanakufa na njaa, wote wananiletea taarifa na mimi mwenyewe najua kwa sababu naishi huko.
sadaka.
Nikamwambia mimi naomba bwana unisaidie kunisogezea huduma karibu.
Sawa.
Viongozi wa serikali wanajali uhai wa watu kuliko vyovyote unavyojua.
Kweli.
Inaitwa usalama. Hii ni ajenda ya kudumu. Haijalishi kwamba mtaleta chakula cha kugawa ukoni. Unajua watu wako wanaendelea vizuri chakula, bei ya sokoni ni nzuri, ina watu wote wanaweza, wanamudu.
Kweli.
Ndio mnajadili pale. Mkigundua kuna watu wanapandisha chakula bei ghali, maana yake pale ndio usalama unaondoka, kwa sababu watu hawataweza kununua.
Kweli.
Kwa hiyo pale ndio wanaita kwenye kuregulate. Lazima uhakikishe una balance kwamba chakula kinapatikana kwa bei ya soko na bei inayowezekana kununua kila mtu. Ndio maana unasikiaga siku hiyo rais anasimama, msipandishe chakula kwa sababu ni mwezi mtukufu. Kwa nini anasema hivi? Biashara si huria, sawa, lakini isiumize watu. Kwa ndio maana tulivyoenda nikamwambia bwana, mimi chakula kule Debi naenda 21,000, 22,000, 23, 25. Tunavyoona tu mwaka huu tutafika 30. Mheshimiwa Waziri, tusifike huko. Chakula kama kipo tusogezee, peleka wataalamu wako wasimamie pale. Sisi tuko radhi kuweka ulinzi, kuweka kuhakikisha usalama wa fedha na vitu kama hivyo. Mheshimiwa Waziri hakuchelewa, pale pale akaniambia niandikie barua haraka sana. Akanipigia simu kwa huyo mkurugenzi wa NFRA, hapo hapo akanipa mawasiliano yake. Jioni ile ile, huwezi kuamini, kwa serikali ya Mama Samia, Mheshimiwa Rais amewaelekeza mawaziri kwenye mambo yanayohusu wananchi, sitaki utani. Akamwelekeza jioni ile ile, wataalamu wawili walikuja hapa Ikungi, wakamuona mkuu wa wilaya, wakamuona mkurugenzi, na mimi nikawaambia wageni wanakuja. Wakaenda kulihakiki lile godown, walivyolihakiki wakajiridhisha, mzigo ukaja tani 30 ya kwanza. Watu hawakuamini. Alhamdulillah, kuanzia mwezi wa 11 mpaka juzi mwezi wa 4 huu mwanzoni, ndio tukawa tumepunguza makali ya njaa na tukawa tumewaruhusu. Wamesema sasa inatosha. Sio tu inatosha, hata kwenye hifadhi chakula kimeshapungua. Kuna maeneo kama Tanga walikuwa bado hawajapata. Kuna maeneo kama Tanga hali yao nao ilikuwa mbaya. Ndio juzi gari la kwanza limeenda, yule mbunge wa Korogwe pale anaitwa Kimea, Dr. Kimea, ameoa binti wa nyumbani, tunaitana shemeji. Namwambia, anasema shemeji, nimetoka kupokea mahindi. Yaani juzi. Sisi tuna miezi mitano tunakulaga mahindi hapa ya serikali. Alhamdulillah, ni neema.
Neema,
Ni neema. Sasa unajua usiposema neema unasema nini?
neema.
Hakuna ujanja wa binadamu, ni wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tuliwezeshwa, Mwenyezi Mungu akatuwezesha tukasema, tukasikilizwa, maana kuna kusema na kusikilizwa. Maana neno ni jambo lingine lile.
Kweli.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tulisikilizwa na Mungu alitupa uwezo wa kusema na likatekelezwa. Namshukuru tumevuka salama. Hii miaka hapa katikati kwa nasikia ndio vimba nani watu wamevimba miguu sijui nini. Lakini namshukuru Mungu angalau hata kama kulikuwepo, lakini sio kwa kiwango kile ambacho kilikuwepo.
Watu wana afya njema.
Watu wana afya njema. Kwa hiyo mimi nataka niseme ndugu zanguni, tumefanya wajibu wetu, lakini kwenye hili wakati nawasalimia hapa, naomba niwaletee salamu Za Mheshimiwa Rais. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anawasalimia sana na anawatakieni mfungo mwema wa Ramadhani, na anasema Tanzania ni moja, tushikamane, tofauti zetu za itikadi, za dini, za kabila, za rangi, warefu, wafupi, zitusifanye tugombane. Tuwe wamoja kama Tanzania, tusonge mbele kwenye maendeleo. Hilo ndo analisema kila siku. Lakini kama haitoshi, ametusisitiza kufanya kazi. Tunajua sisi ni wachapakazi wazuri, kinachokuja kutuangusha ni hali ya hewa. Kwa hiyo tuendelee kujipanga vizuri kwa msimu unaokuja. Mwaka huu umeshapita, nimepita kweli, naona hali si mbaya kwenye mashamba. Tuombe Mungu asaidie iishe vizuri. Kwa hiyo tunataka tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu apishe mbali ili mazao yatoke, tuyapige pige tuweke ndani ili angalau Mwenyezi Mungu ajalie. Maana tukishapata chakula mengine yakatafuata tu. Si ndio jamani? Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba salamu za Mheshimiwa Rais, lakini kwenye hili nitaka niwaombe sana tuendelee kumwombea kila la heri. Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kusimamia maendeleo, ampe ufahamu, ampe afya na umri ili aendelee kuongoza nchi yetu. Lakini kama ambavyo nasema, ana upendo mkubwa sana na wananchi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha mambo kwa vitendo. Tumeona leo kwa umri huu wengine, mjombaji yuko hapa, Babu Ikhala yuko hapa, miradi ambayo tunaipata huko nyuma, hii miradi ilikuwa tunadonoa donoa, tulikuwa tunaihesabu, kweli si kweli jamani? Leo angalia kama shule yetu ya Ighuka nzuri kabisa, shule imependeza. Jirani Mbwanjiki hapo walikuwa hawana shule, leo wana shule nzuri ya kwao. Watoto walikuwa wanavuka barabara, sasa hawavuki tena, wanabaki nyumbani. Kwao wako salama. Si ndio jamani? Watoto walikuwa wanaenda Ikungi wanavuka mto, sasa hivi hawavuki tena. Shule iko hapo. Si ndio jamani? Hayo maendeleo ndio tunayataka. Hayo ndio maendeleo tunayataka. Kwa tunaendelea kuboresha. Hata juzi tumepata fedha nyingine, tunajenga shule ya msingi mpya. Itakuwa itaitwa sasa tuseme Ikungi B, sisi tutaihitaje, lakini tumepata milioni 500 karibia. Tunaenda kujenga na wameanza kusafisha eneo.
Takbir.
Tuletea hela pale, hela nzuri kabisa. Lakini ametuletea fedha nyingine za kuboresha shule ambazo zimechoka, ile chakavu, shule zile kongwe, tumepata fedha nyingine. Kwa hiyo haya nasema machache. Haya barabara mmesema nyinyi, ya taa mmesema nyinyi, na mengine yanakuja inshallah. Na mengine mazuri zaidi. Kikubwa tuendelee kuomba kheri, tushikamane, tusitofautiane kwa tofauti yoyote. Tukiwa wamoja na Mwenyezi Mungu atatuweka, atatutia baraka zetu. Kwa hiyo nitaka niseme hilo kama jambo kubwa, lakini la mwisho nitaka nimekuja hapa kuwatakia kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sikuanza mapema kwa maana ya mwanzoni, lakini hata hivyo kuchelewa sio kubaya, kubwa hujaja kabisa, si ndio jamani? Hujaja kabisa. Kwa inshallah na mimi nimesema leo nilete futari kidogo, leta kuna tende kidogo hapa inshallah tutagawa kwa misikiti hii ambayo iko hapa, lakini pia kutakuwa na daku kidogo hapo na sukari kwa ajili ya kuendelea na mfungo.